Tumemtembelea Steve Nyerere nyumbani kwake leo, ana mengi ya kuzungumza. Actually kuna mengi yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini tuko hapa, yeye mwenyewe atatueleza ana kipi cha kuzungumza hasa leo. Steve, hongera sana, tuko 2022 na sasa hivi ni February.
Asante, asante. Sisi tupo na tutaendelea kuwepo na kazi yetu ndio hii.
Okay.
Kwa hiyo sisi tupo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tuko February sasa hivi na kuna mengi yanaendelea kwenye burudani, tupaache huko kwanza, na kwenye siasa pia kuna vingi vinaendelea. Mheshimiwa Rais amekuwa akifanya vitu vingi sana. Tumeona daraja limezinduliwa pale na vingine vingi. Una kipi cha kuzungumza hasa kwenye haya mengi ya kimaendeleo ambayo anayafanya?
Kuelekea miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi, nadhani kuna mambo mengi history tu. Hajaanza Samia. Alikuwepo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alikuwepo Mzee Mwinyi, alikuwepo Mzee Mkapa, amekuwepo Mzee Jakaya Mrisho Kikwete, amekuwepo hayati John Pombe Magufuli na amekuwepo Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni kubwa, kimsingi ni kubwa, ni kwamba tunapita kwenye wakati mwingine mgumu, lakini Mungu anaweka mikono yake. Kikubwa zaidi mimi naona tusibeze maendeleo ambayo yanafanywa kwa taifa. Kuna muda mwingine taifa hili tunatakiwa wote tukutane, tunakuwa wamoja bila kujali dini, bila kujali kabila, bila kujali muonekano wa mtu maskini au matajiri. Ni mfumo tu ya maisha, lakini tunakuwa pamoja kuijenga nchi yetu. Kikubwa zaidi ni kwamba nimeona kuna mazuzu binafsi, naitaka kusema kuna watu ambao wanabeza anayoyafanya Mheshimiwa Rais. Kwa mfano nataka nikwambie, juzi juzi hapa itokea ndivyo sivyo, watu wanabeza machifu tu. Machifu wanasema kwa nini rais anaenda kwa machifu? Machifu sio kama nini, machifu ni jamani, hadi kwenye vitabu machifu wapo. Sisi tunasoma shule primary tunaongelea machifu akina Mtemi Mirambo, Unyanyembe, kuna chifu yupo Kigoma, kuna chifu yuko Mwanza. Umeshaelewa? Kuna chifu kila mkoa una chifu wake.
Okay.
Na hawa machifu ni watu ambao kwanza wana miko, ni watu ambao wenye power kwenye maadili ya makabila.
Ndio.
Kwa hiyo hawa wanasikilizwa kimkoa. Ukifika pale kwetu pale Iringa pale, sisi tuna chifu Mkwawa mwenyewe alishafariki, lakini tuna chifu mjukuu pale yupo, tunamheshimu kwa sababu ya miko, bado anapewa heshima. Kuna tamko akiliongea nakubali sababu limetoka katika familia ya kichifu. Ukitoka hapo ukienda Marekani kuna chifu, Ukraine kuna chifu,
Okay.
Uingereza kuna malkia pale. Umeshanielewa? Mataifa makubwa yanaheshimu mila na desturi za machifu.
Kwa nini sisi tunawabeza hapa kwetu?
Kwa nini sisi wanatokea vibaraka wachache wanabeza ziara za Mheshimiwa Rais kwamba unajua machifu hawana ushawishi wowote? Why? Na mimi najiuliza, anayetamka huyu hivi ambaye mwenyekiti wake na rais wake anazunguka, anajua yule haendi tu, anajua umuhimu wa machifu, alafu anatokea mwanachama wake mmoja anabeza machifu na watu wapo wamenyamaza tu hivi.
Mheshimiwa Rais alisema, lakini ni wa kijani ndio ambao watamsumbua.
Ndio maana nimesema hivi kwamba na watu wapo. Mimi nalishangaa hili CCM lilivyokuwa kubwa, mtu mmoja ana vibe kwa vitu ambavyo sio vya msingi, anatumia mitandao. Tukikiacha hiki kidonda, bado mimi nasisitiza sana, tukikiacha hiki kidonda tukasema kipele hiki kipele ukiwa ukiangalia kitazaa jipu, kikizaa jipu kitajenga usaha. Ukiwa unawaza kwamba ni jipu, kumbe ni kansa ya mguu, utatumia gharama kubwa sana kutibu, au mguu unaweza kukatwa. Mimi hilo tu, sijui kama umenielewa. Kipele hiki ambacho sasa hivi kinatusumbua, kipele kinazunguka zunguka na tuna kidharau ndani ya sisi madokta tunasema kipele hiki, alafu hata tukikitangaza tutakipa kiki. Kipele tutakipa kiki kwamba madokta hatujui kufanya kazi. Tukikijibu kipele hiki tutakipa kiki. Kipele kinazidi kukua.
Kikisha kuwa kipele hiki kitaenda kuota jipu na kitajenga usaha. Wakati tunawaza kutumbua, kumbe kuna kansa ambayo imeshatafuna. Tutakata mguu, tutapata hasara.
Okay.
Tutapata nini?
Hasara kubwa.
Hasara kubwa sana. Lazima tudili na kipele. Kinapata wapi nguvu? Leo Mheshimiwa Rais anakutana na machifu, anahamasisha miko na mila na desturi tuzirudishe. Sasa hivi mimi ukiniuliza nchi imetikiswa na nini? Ukiniuliza leo mimi Steve, nchi imetikiswa na nini? Nitakwambia tu nchi imetikiswa na hofu ya watoto wetu.
Una hofu ya nini?
Tuna hofu ya watoto wetu. Hofu ya nini utaniuliza? Nitakwambia hofu namba 1 ni kujua mtoto leo kaangalia nini kwenye mitandao. Ni kujua ukiwa na mtoto wa kiume unamwazia, Mungu we ni stiri. Ukiwa na mtoto wa kike unasema, oh, Mungu we niokoe mja wako.
Some tu amalize.
Asome tu amalize apate mwenzake bora aolewe. Lakini hiyo yote ni kutokana na nini? Tumekosa maadili na ile miko na ule uzalendo wa makabila yetu ambao ndo tunarudi kwa machifu.
Zile mila na
Matambiko na nini. Hili ni taifa likubwa mno. Miaka nyuma nyinyi mlikuwa watoto, Nyerere alikuwa anapita anaenda katika matambiko ya Wagogo. Wagogo pale wanatambika, wanatambika, anashiriki. Anaenda katika matambiko, kila tambiko lina sifa yake kwa taifa. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba kipele hiki mnachokiacha viongozi wa Chama cha Mapinduzi kitaenda kuota jipu. Kikiota jipu tutakuja kugundua kansa, tutakata mguu. Lakini tukitibu mapema, kwa sababu kinatengeneza falsafa ya jamii na vijana ambao wanaamini kwamba huyu jamaa huyu au yule mtu anaongea nini, vitu fulani fulani. Na kijana akili yake imegawanyika mara mbili, anaweza akapokea, anaweza akakataa. Lakini wanaopokea kwa kutaka kufika pale ni wengi mno kwa haraka, na wanaokataa wajifikirie ni wachache mno, kwa madhuhui ya kwamba ngoja nilifanyie research jambo hili.
Okay.
Kwa hiyo mimi nadhani tuheshimu, narudi tuheshimu harakati za mwenyekiti. Siamini mwenye nyumba anatukanwa na mpangaji. Siamini. Siamini. Na bado mwenye nyumba anamvumilia mpangaji yule, na kati mwenye nyumba anayo nguvu ya kuwa mpangaji, hata kama unalipa kodi kiasi gani. Hii ni nyumba yangu. Asante.
Nashukuru sana. La mwisho tumalizie bwana, kilicho trend hapa mtandaoni. Tulisema tutazungumza siasa na burudani pia. Wema Sepetu umekuwa ukifanya naye kazi muda wote. Steve Nyerere amekuwa akionekana na Wema Sepetu muda wote. Irene Uwoya pia amekuwa mkionekana sana kwa sababu mmekuwa mkifanya hizi shughuli za Bongo Movie pamoja. Ametokea katikati hapa mtu kama Aristote ambaye ulisema unamwombea msamaha pia. Hem, zungumza kama mwisho wa haya yote ambayo yalikuwa yakiendelea baina ya Wema Sepetu, Aristote pamoja na Irene Uwoya.
Kwanza mimi sitaki kuamini kwamba Irene Uwoya na Wema kuna ugomvi.
Okay.
Hamna. Sidhani.
Kilichopo katikati yao ni nini?
Nataka nikwambie tu Irene na Wema ni ndugu. Ni family moja. Wamekutana katika mazingira magumu na mpaka leo wamekuwa watu wazima, wanapata riziki na maisha yanaendelea. Hawa ni ndugu. Asitokee zuzu mmoja akataka kwa faida ya kuwachonganisha ndugu. Ndugu wanaweza wakagawana vyumba tu, lakini bado wanabaki kuwa ndugu. Kwa hiyo mimi nataka kuambia kwamba Irene na Wema hawa ni ndugu. Irene najua akili yake yote. Mimi yote ukiniambia najua uwezo wake. Irene najua akili yake. Hawezi kumtuma mtu kwenda kufanya vitu vya kipumbavu kama hivyo.
Okay.
Wema ni binti ambaye mimi naweza kusema kwangu ni binti, ni mfano wa kuigwa. Tunapozungumzia hawa dada katika industry ya Tanzania, haijalishi yupo, haijalishi kachuja, haijalishi nini, lakini the best. Hao wote wamekutana katika kapo hili la industry. Kinachotokea hapa mdananda tu. Mdananda. Unajua, ngoja nikwambie, hakuna mtu anaweza kujiongeza kama maskini.
Aristote ni mdananda.
Nimekwambia hivi, hamna mtu anaweza kujiongeza Au ukijiongeza, maskini mbunifu sana kumfurahisha tajiri. Sasa kuna ubunifu mwingine unatija kwa tajiri na kuna ubunifu mwingine unaweza ukaharibu mahusiano ya tajiri na watu wakidhani kwamba unatumwa na tajiri, kumbe wewe maskini umejiongeza tu ili pakei endelee mambo yaende. Kwa mimi nadhani kwanza niliomba tumsamee Ali, tumsamee. Ni mtu mzima, amejifunza kitu. Amejifunza kitu kwamba wapo watu na watu wao. Nguvu ya umma imeonekana. Usiguse bwana vipenzi vya watu, hata kama wanamchukia kwa matendo yake, lakini kuna hati ile mtu inatoka kwenye mioyo ya watu. Umeshanielewa? Na ningeomba wasitokewe chawa wengine wa namna hiyo, ya kuwa kama unataka ubunifu kwa tajiri yako, sifia brand ya tajiri yako.
Okay. Usiharibu.
Usiharibu brand ya tajiri yako. Usimfanye tajiri yako akaonekana kwamba anakutuma. Akutume vitu vya msingi. Lakini nataka kuambia kwamba Wema na Uwoya ni ndugu na watabaki kuwa ndugu. Hawa chawa waliokuwa nao hawa wafanye kazi za kubuni, kusifia kazi zao.
Okay.
Wasiingie kwenye mambo ya kindugu kuwaachanisha ndugu, wajue udugu utabaki pale pale. Asante.
Sawa. Wewe umeishi na Wema. Ni kweli hajawahi kumiliki gari?
Tunapozungumzia msanii ambaye kwanza nikueleze tu, gari kitu gani? Watu wako Muhimbili pale wanatafuta kumiliki roho. Unazungumzia kaa.
Okay.
Gari kwa Wema ni vitu vidogo sana. Ndio maana nimesema ni upuuzi kwa mtu mwenye akili kama mimi nianze kuongelea eti gari, eti Wema hajawahi kumiliki gari, kwa sababu we mwenyewe tu katika akili yako unajua sio gari, amemiliki magari. Ndio binti wa kwanza katika industry ya filamu kununua Vogue. Au unajua ndio binti wa kwanza katika industry ya filamu na sanaa kwa ujumla kununua nini? Vogue. Ndio binti wa kwanza katika industry hii kumiliki fedha. Maisha ni kupokezana, kesho kwa Mwajuma, kesho kutwa kwa Juma, kesho kutwa kwa Hamisi. Sisi hapa tunachohimizia ni upendo.
Kila mtu ana wakati wake.
Kila mtu ana wakati wake, ni upendo tu, ni upendo tu. Ndio maana nimesema hawa Irene na Wema ni ndugu na kamwe hawataachanishwa na watu. Umeshanielewa? Hawa wanaishi katika mazingira ya kusaidiana kesho na kesho. Akili ya Irene, akili ya Wema hainitumi mimi Steve kusema kwamba Irene anamtuma mtu. Simtetei, mi never. Kila mtu ana maisha yake, tunakutana kwenye udugu tu. Sitaki kuamini, lakini nataka kuamini kwamba sifa ya watu waliotuzunguka ni kujiongeza, afu wakija kwa tajiri labda waambiwe umefanya kazi nzuri. Kama unataka sifa hizo ni nzuri zaidi ukajiongeza kusifia product ya kazi anazofanya tajiri. Hilo nadhani ndio jambo zuri. Lakini hawa watu wawaache, ni ndugu, waendelee kushikamana na maisha afanyaje. Na mimi nimewaambia watu vitu vikubwa za kuambia kwamba najua my brother Aristote alijichanganya tu kibinadamu. Hata mimi kuna muda na ni binadamu napitiliza, naweza nikaongea kitu nateleza. Hata Wema anaweza kuongea kitu akateleza, hata ile anaweza kuongea. Kwa hiyo tumsamee, tusameane, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, tujenge nchi. Asante.
Wewe na Mwijaku mmemalizana?
Unaona ilikuwa swali la kibwege.